Kuinua iende juu.
Bila shaka ni msimu wa kufurahia na kuwakumbuka watu ambao hawakubahatika katika jamii. Huko Kakamega, zaidi ya kina mama 500 na wanafunzi 400 kutoka wadi ya Musanda, kaunti ya Kakamega, wamefaidika na bidhaa za Krismasi na misaada ya ufadhili wa elimu mtawalia kutoka kwa wakfu wa Rapando. Kulingana na wakfu huo, wengi hawajabahatika katika jamii na ni vyema kuwakumbuka. Aidha, pia basari hizo zinalenga kuondolea wasiwasi mwakani muhula wa kwanza uanzapo.
Siku ya leo tumeweza kuhakikisha kwamba tunapeana bursaries kwa students more than 105 students chini ya Rapando Foundation. Tumeona ya kwamba term 1 inaenda kufika 2025, na unajua wazazi wengi tukimaliza hii Christmas hii, wazazi wengi hawatakuwa na pesa, hawatakuwa na hela za kupeleka watoto shule. Ndio maana sisi kama Rapando Foundation pia tumezingatia mambo ya masomo zaidi hapa Musanda Ward. Ndio maana siku ya leo pia tumeambia wanafunzi wakuje ili waweze kupata bursaries na kuhakikisha tu ya kwamba hawa wanafunzi, mmeona hata vile wameongea, wengi wao wanapitia changamoto, wangetamani kusoma lakini shida ni hawana school fees, kwa sababu kuna challenges mingi za maisha ambazo wanapitia na wazazi wao.
Mi nashukuru sana mheshimiwa ametukumbuka kwa sababu hapa hatujawahi kumbukwa siku kama ya Christmas, lakini namshukuru sana ametukumbuka hii siku ya tarehe 25. Tutakula, tutashiba, hata watoto watashangilia, watasema ni asante. Tena tunamshukuru kwa maana ametupea bursary, watoto wetu wamesoma bila kufukuzwa kwa shule. Sisi wenzetu kuna wazee wetu walikufa, tunahangaika, lakini mheshimiwa ametukumbuka, tunashukuru sana.
Nashukuru sana siku ya leo, nashukuru mheshimiwa. Nimebeba mizigo hapa ambayo sijawahi beba siku ingine. Na najua saa hii naenda kuburudika, chapati iko hapa, sukari iko hapa, sikukuu kwangu iko shwari. Watoto watacheka, nina wajukuu saa hii watafurahia. Asanteni sana mheshimiwa.
Zaidi.